Kulia utakikunywia na ni chungu, wacha hivyo, hujakiona. Na nikwambia ukweli, hautaona Rigathi Gachagua akikuja hapo ati anakutetea. Hapana. Si mlikuwa mnakaa kwa mkutano pamoja? Saa hii nyinyi watu wa Mount Kenya nasikiaga vibaya sana juu nilimwambia Ruto si mzuri, mkaona kama ni mzaha ama hatutumii akili. Saa hii Ruto ataendelea kufinyilia watu wa Mount Kenya, na ni kwa sababu Rigathi saa hii amefinywa, hawezi akaongea. Mkumbuke hana chama yake, na mnajua vizuri sana Rigathi alikuwa amewekwa na Ruto hapo Judy anaweza wezana na mambo ya kuattack Uhuru Kenyatta na wale wana support Azimio. Nimwambie ukweli ya Mungu, Margaret Kenyatta, huyu Margaret Bishop, wewe kanisa yako ilikuwa imewekwa posters za huyu mwenye anaitwa Ruto, na ukapoteza watu wengi sana, wafuasi wako wa church, ukawaambia aje, kujani tuvotie Ruto. Ni kisu uliitisha, si imeanza kumkata nyinyi watu, na bado hamjakatwa God one. Na ukasema ati, nilisikia jana ukisema aje ati Ruto atakutafuta. Let me tell you, Mungu ametupatia akili ya kutumia vizuri. Mungu ametupatia uhuru wa kusema na kutenda. Hata katiba imetupatia uhuru wa kusema huyu leader ndiye tunataka na huyu hatumtaki. Lakini ni kwa sababu hata wewe ulikuwa a big campaigner of Ruto. Na Ruto obviously akisimama pale, mlikuwa mnaenda mikutano, ulikuwa tu unajua Ruto ni mauago ako nayo ili aingie kwa hiyo kiti. Na wewe kama pastor hukusimama kama pastor ukosoe Ruto hata after election, kazi yako tu ni kunyamaza. The same same Ruto. Na nikamwambia siku moja, msifurahi ati Uhuru Kenyatta anatukanwa, msifurahi sana ati Maina Njenga anakuwa attacked by Rigathi. Nikamwambia siku moja tu nikiwa hapa, nikamwambia huyu ni chui mmelea, na siku ile huyu chui atamalizana na kuku, atakuja kwa kiota na akule nini vifaranga wake. Saa hii ni nani analia? Si ni nyinyi Margaret Bishop na hawa wengine. Nikasikia ukisema atakuja kukutafuta. Nami nikwambie ukweli ya Mungu, especially Mount Kenya people wakianziwa na nyinyi pastors na huyu mwenye anaitwa Ruto Rigathi. Juu Ruto obviously amemalizana na Mount Kenya juu hakuna kura atapata. Rigathi obvious, hata nyinyi siku moja mtatafuta Uhuru cha nguvu. Mungu ata make sure a need will come. Mtafute Uhuru Kenyatta cha nguvu. Wacha hivyo mlikuwa mnamuita mtoto wa dynasty. Wacha hivyo mlikuwa mnamuita mtoto wa amekula Cerelac. Wacha hivyo mlikuwa mnamtukana kama mtoto ananyamaza tu. Mlikuwa mnataka amjibu nini na Mungu wake ako hai. Mungu ata make sure mmejua Mungu wa Uhuru Kenyatta, Mungu wa Baba Raila Amolo Odinga ni nani. Ni kwa sababu Mungu anasimamishaga jambo mzuri hizo familia zimefanya. And that's why mtawatafuta, mpende msipende, God one. Si ulisema vizuri sana Ruto haibagi mashamba, na ukaconvince watu ati this is the way to follow. Right now utakikulia, utakikunywia na ni chungu, wacha hivyo, hujakiona. Na nikwambia ukweli, hautaona Rigathi Gachagua akikuja hapo ati anakutetea. Hapana. Si mlikuwa mnakaa kwa mkutano pamoja? Saa hii nyinyi watu wa Mount Kenya nasikiaga vibaya sana juu nilimwambia Ruto si mzuri, mkaona kama ni mzaha ama hatutumii akili. Saa hii Ruto ataendelea kufinyilia watu wa Mount Kenya, na ni kwa sababu Rigathi saa hii amefinywa, hawezi akaongea. Mkumbuke hana chama yake, amejishikilia tu kwa koti ya Ruto, hawezi akamtetea nyinyi watu, msingoje amtetee. Hata maavocado na majani na nini nini, God one, hata hiyo miraa msingoje ati Rigathi akuje amtetee ama apigane na hiyo cartel mlikuwa mnakuwa nini promised by him ati atapigana na macartel. Msingoje, na nimwambie from day one, and that's why nimemwambia nendeni msearch Naomi Kahiga Uhurus, nendeni msearch Naomi Kahiga, Naomi Uhurus na Maina Njenga. Nendeni kwa TikTok mtanikuta. Nilikuwa namwambia hivyo, lakini nikiongea na nikikanya watu wa Mount Kenya, nikiwaombea ukweli, Rigathi juu kazi yake ile alipewa na Ruto ni ya kuattack watu, anakuja ananishika, wananiweka kwa Subaru. Mjue si watu wote wanaelekezagwa kidole cha lawama. Nilimwambia ile vita Mungu ataleta UDA, mtaiona. God one ameileta na bado hamjaiona. Kwa hivyo Margaret Wanjiru, wacha kulia. Usilie, hapana. Hapana. Ndakwira ma, usilie, ni kwa sababu ni wewe tu ulitaka hiyo. Na Ruto amekaa chini akaona. Nyinyi ni kwa sababu hakuna pahali mtaenda, atamchapa vita. Wewe uko sawa, unachapwa vita ya mwili na ya matendo na ya kubomolewa kanisa. Rigathi anachapwa vita ya baridi ni kwa sababu hawezi akatoka outside the box ya Ruto, atafungwa. Rigathi hawezi akakaribia hapo ati ya kutetea, hapana. Si mlikuwa mnafurahi sana wakati mliona Igathe na mlikuwa mnamchapa sana, mnampiga sana ati asipewe hiyo kiti. Wakikuyu tu ndio wanaona hii. And that's why kwa hiyo content nimeomba tu watu wa ODM na Azimio, hata Ruto akisema ati ni yeye amepeleka baba kwa AU, msitikie kuwekwa kwa box. Juu the same same Ruto ni yule yule tu. Ni yule tu anajifanyaga malaika Mikaeli na Rigathi malaika Gabriel. And that's why atafanya juu chini. Nyinyi wa Kikuyu amalize kabisa. Na Ruto, the reason why hata alichukua Rigathi na wale wengine akina Ichung'wah, Ndindi Nyoro, atatoka kwa kiti kama amewamaliza kisiasa, watasahaulika. Margaret Wanjiru, your time has come. Sijui utaambia watu aje, sijui utaambia washirika aje, Ruto ni nini tena? Hapana. Vita ni yako sasa. Ni wewe utajua vile utafanya, ni wewe utajua kama utaenda tena upigie Ruto magoti juu ni wenu. Lakini kuna Mungu mbinguni. Ningeongelesha pastors wenye wamebaki na wenye hawakuunga Ruto mkono, ni kwa sababu kuna wengi sana hawakusimama na Ruto. Walikuwa wanaongea na wanaambia watu ukweli. Msijali, kuna Mungu mbinguni. Pigani magoti, mwambie the Lord, mwambie Mungu aingililie hii vita, na mtaona vile Mungu anafanyaga. Second, wale walisimama na wakaambia Ruto ati, wakaambia watu ati hii ndiye njia, Wanjiru Margaret akiwaanzisha. Juu alikuwa anasimama juu ya magari, anatukana watu kama watoto, akiwaambia afadhali Ruto. Anampaka mafuta na anajua Ruto si mzuri. God one, mlikuwa mnajua Ruto si mzuri, lakini mkafunga watu macho. Nyinyi pastors, kama hamta change God one, Ruto kama hamtamuiba kama Mungu, hata nyinyi mngojee vile mtafanyiwa na Ruto. Ni kwa sababu Ruto ni lazima mumuibe kuongea ukweli. Ni kwa sababu Ruto hayuko hapo, hawezi akamfanyia mazuri kama hakuna kura atapata. And that's why mtaona mengi God one. Ni hayo tu, ni hayo tu. Mungu atubariki, Mungu atuonekanie. Asanti, asanti.